Serikali kupitia ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya imewataka wakulima mkoani humo kutumia vizuri fursa kutoka kampuni ya One Acre Fund inayojihusisha na usambazaji wa pembejeo na kuleta mapinduzi ya kilimo chenye tija nchini ili kuweza kusukuma gurudumu la maendeleo na kuinua viwango vya uchumi kwa wakulima na Watanzania kwa ujumla. Hayo yamezungumzwa leo na mkuu wa wilaya ya Mbeya Mheshimiwa Dr. Rashid Chuachua kwa niaba ya mkuu wa mkoa Comrade Juma Homera mara baada ya kufika katika kijiji cha Imezu kata ya Inyala kwa lengo la kuzindua duka la pembejeo za kilimo linalofahamika zaidi kama duka linalotembea lililoanzishwa na kampuni ya One Acre Fund lenye lengo la kumhudumia mkulima kwa kumfata mahali alipo.
Nimefurahi kuona kampuni inaendelea kutoa huduma kwa kuwaajiri wasimamizi wa miradi katika ngazi za vijiji ili kurahisisha kutoa huduma na elimu kwa wakulima wetu. Nitumie pia fursa hii kuipongeza kampuni kwa kuendelea kuwekeza katika maeneo ambayo yanaongeza tija katika sekta ya kilimo, kutengeneza fursa za ajira za ndani ya jamii na kwa kuzingatia vipaumbele vya serikali katika shughuli zao. Pamoja na haya yote, bado tunakabiliana na mfumuko wa bei za mbolea hapa nchini na duniani kwa ujumla. Hili ni tatizo ambalo kama serikali tukishirikiana vizuri na wadau wetu wa kilimo tutaendelea kulitafutia ufumbuzi. Timu ya One Acre Fund imejitahidi kuja na mbinu mbalimbali walizozifanya kukabiliana na tatizo hili, kwani hata wao limewagusa. Nilifurahi kuona kwamba ni swala ambalo hata wao wamelipa kipaumbele. Kwanza wameamua kupunguza riba ya mkopo kutoka asilimia 19 hadi asilimia 10. Hongereni sana. Hivyo napenda kuhamasisha wakulima kutumia fursa hii ya kipekee ili kuleta mapinduzi ya kilimo chenye tija katika mkoa wetu na kuonyesha ushirikiano wa hali ya juu na kampuni ya One Acre Fund ili kulisukuma gurudumu la maendeleo na uchumi wetu kwa ujumla.
Akizungumzia dhumuni la ufunguzi wa mradi huo, msimamizi wa kampuni kutoka mikoa ya Mbeya na Songwe Bi Erica Kafwimi amesema wamelenga kumhudumia mkulima kwa ukaribu zaidi na ameipongeza serikali kwa namna ambavyo imeendelea kukuza ushirikiano na mshikamano bora ambao kwa kiasi kikubwa amekiri umewasaidia kuendelea kuimarika zaidi.
Uwekezaji wetu umeendelea kukua. Tulipoanza mwaka 2016 mkoani Mbeya tulikuwa na vijiji vitatu tu, lakini tunapoongea sasa tunahudumia vijiji 37. Na pia tulianza na wakulima 433, lakini hivi ninavyosimama mbele yenu tunahudumia wakulima 6957. Lakini pia ukiangalia hata tulichowekeza mwaka 2016 tulipoanza mkoani Mbeya tulitoa mikopo ya pembejeo yenye thamani ya milioni 255. Lakini msimu huu ulioisha tumewahudumia kwanza wakulima wengi zaidi na tumewekeza zaidi ya bilioni 2 kwenye mikopo ya pembejeo za wakulima katika vijiji vyetu vya mkoa wa Mbeya. Tumejifunza kwamba wakulima wadogo wanaweza kabisa kuondokana na umaskini na wanaweza kabisa kupata maendeleo. Na hivyo dhamira yetu sisi kama kampuni ni kuwahudumia wakulima hasa kwa kuwasaidia kuvuna zaidi. Na ndio maana tunaongozwa na kauli mbiu ambayo inasema tunaijenga Tanzania ambayo kila mkulima anaweza kufanikiwa.
Mkuu wa wilaya ya Chunya akiambatana na wananchi wa kijiji cha Imezu ambao ni wanufaika wameipongeza kampuni ya One Acre Fund kwa namna ambavyo imejitoa kuhakikisha wakulima wanafanya shughuli zao za kilimo pasipo shaka wala bugdha ya aina yoyote, na wameombwa waendelee kujitanua na kuweka mizizi na matawi sehemu ambazo huduma zao hazijafika.
Pongeza sana kwa kuwawezesha wakulima hawa, lakini nilikuwa natamani sana mtandao wenu uwe ni mkubwa. Nimeambiwa mna maafisa shamba kama 340, sijui kama wanatosha, lakini nilitamani karibia vijiji vyote vile ambavyo mmeamua kufanya kazi, hao watu wawepo na washirikiane kwa karibu sana na watendaji wetu walioko kule, maafisa ugani na watu wengine.
Tulianza kwa kupata mafunzo.
Tulianza kupata mafunzo. Baada ya kupata mafunzo tukatoa malipo ya awali. Baada ya kutoa malipo ya awali tukaja tukaanza tukapewa pembejeo mahala hapa hapa na sehemu hii kwenye kiwanja hiki. Kwa wale ambao walikuwa wamesema ni upatu, basi wengine walianza kulia wakataka hata kuhonga ili kusudi nao wapate pembejeo, lakini ilishindikana kwa kuwa muda ulikuwa umekwisha kufika na umepita, usajili umepita. Kwa hiyo kwa kufuata mafunzo ya afisa shamba na vipimo vile, mimi kama mnufaika niliweza kupata vile vipimo na kupanda shambani. Matokeo yake shambani yalionyesha utofauti na miaka mingine yote, na ikaonyesha kwamba hizi pembejeo za One Acre Fund ni za ukweli na uhakika na ni bora zaidi kuliko pembejeo zingine zote, japo zote mbona ni dawa.
Ninashukuru hata kwa ajili ya sisi wenyewe, kwa mfano tunaosomesha, ambao mara nyingine nilitakiwa nikwame kusomesha mtoto, lakini Acre Fund ilipokuja nilipata kiburi cha kumpeleka mtoto shuleni kwa sababu nimepata mbolea kwa mkopo. Kwa kweli, kwa kupitia hii One Acre Fund ninashukuru viongozi wa juu, ninashukuru na uongozi wa One Acre Fund kwa kutuletea huu mradi.
Kutoka hapa jijini Mbeya, kwa niaba ya timu nzima ya Big Star, mimi ni Castus Busolo.